Baraza Kuu la Uongozi lilipokea na kujadili ajenda 15 zilizowasilishwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa na kufikia maamuzi yafuatayo. Baraza Kuu limejadili na kupitisha mpango mkakati wa chama uliowasilishwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa na kuiagiza Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu kusimamia Kamati ya Utendaji ya Taifa katika utekelezaji wake kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwezi Oktoba 2019 na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi, madiwani mwaka 2020. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea taarifa ya kongamano la Sauti ya Haki Sawa na Furaha kwa Wote, kwa kifupi HASAFU, lililofanyika tarehe 22 Juni 2019 Diamond Jubilee, na kumpongeza mwenyekiti wa washiriki wote wa kongamano hilo kwa kongamano zuri na hotuba nzuri ya uzinduzi wa sera na kauli mbiu mpya ya chama. Baraza Kuu limefarijika sana kubaini kuwa hata kabla ya malengo ya maendeleo endelevu kukubaliwa na jumuiya ya kimataifa, tayari sera za CUF za haki sawa kwa wote zilishajikita katika kufanikisha malengo haya haraka iwezekanavyo. Hivyo basi, ilani ya CUF pamoja na mambo mengine itazingatia kwa karibu sanjari na kuchukua hatua stahiki ili kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu ya dunia mwaka 2030. Malengo hayo kuwa ifikapo mwaka 2030 tuwe na Tanzania ambayo haina umaskini, wananchi hawana njaa, wanapata chakula cha kutosha na lishe bora, wana huduma za msingi za afya na ustawi bora, watoto wanapata elimu bora na wananchi wanapata fursa ya kujiendeleza kielimu katika maisha yao yote. Kuna usawa wa kijinsia, haki za wanawake zinalindwa, wananchi wote wanapata maji safi na salama na wanaishi katika mazingira masafi. Na hii sera ya haki sawa na furaha kwa wote HASAFU inaanzia haki mtoto akiwa kwenye mimba ya mama yake mpaka anazaliwa, apate elimu nzuri kama ya chekechea, apate elimu nzuri ya msingi, apate elimu nzuri ya sekondari, apate mafunzo mazuri ya stadi mbalimbali, akienda chuo kikuu apate elimu bora, apate ujuzi aweze kujifunza katika maisha yake yote, apate kazi zilizo bora, na mtu anapokuwa mzee aweze kupata hifadhi ya uzeeni. Teknolojia imebadili soko la ajira. Kazi nyingi hivi sasa zinaweza kufanywa na robot. Ili uweze kujiajiri au kuajiriwa, inabidi kuwa tayari kujifunza stadi mpya. Elimu bora ni ile inayomwezesha kijana kujifunza katika maisha yake yote. Katika hali tunayoingia hivi sasa, zamani mtu ilikuwa ni kwamba ukiajiriwa unafanya kazi kwenye shirika moja, kampuni moja mpaka unastaafu. Lakini hata hivi sasa walioajiriwa hata katika nchi zilizoendelea, unakuta kwamba teknolojia inavyobadilika na makampuni yanabadilika. Wataalamu wa soko la ajira wanaeleza kwamba asilimia 40 za ajira katika miaka 10, miaka 20 ijayo hivi sasa hazijulikani, kwa sababu zitakuja katika utaratibu ulio mpya. Nyewe wenyewe hapa mna vijana siku hizi mko katika mitandao. Mambo ya mitandao mimi wakati niko chuo kikuu yalikuwa hayapo. Hata nilipokuwa chuo kikuu Marekani, masuala ya mitandao yalikuwa hayapo. Makampuni ambayo hivi sasa yanaajiri watu wengi, makampuni hayo yalikuwa hayapo.
Yamekuja kuzaliwa miaka 10, miaka 20 iliyopita. Vile vile Baraza Kuu limesisitiza kwamba wazee waweze kupata pensheni ya kupata alau huduma za msingi, hususan chakula, malazi na tiba. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa na Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu kuendeleza shughuli za makongamano katika mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwaelimisha viongozi, wanachama, wananchi juu ya sera na kauli mbiu mpya ya haki sawa na furaha kwa wote. Baraza Kuu limethibitisha wakurugenzi, manaibu wakurugenzi, katibu na naibu katibu wa jumuiya za chama na wajumbe wa Baraza Kuu walioteuliwa na mwenyekiti baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti Zanzibar na makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa na Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu kufuatilia na kuzirejesha mali zote za chama kama vile magari, majengo na ardhi, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wote waliopora mali za chama na kuleta taarifa kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeiagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuendeleza kampeni ya ujenzi wa chama na kufanya roadshow itayohusisha viongozi mbalimbali na wanachama kwenye wilaya mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeazimia kufanya mikutano ya hadhara kwa kuzingatia sheria ili kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais, ubunge na madiwani. Baraza Kuu limevitaka vyombo vya dola visizuie mikutano hiyo kwa sababu ni haki ya kikatiba na kisheria kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Wakati tulipokuwa tunaanza kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura, kama mnakumbuka zamani ilikuwa uandikishaji wa wapiga kura unafanyika kabla ya uchaguzi. Tume ya Uchaguzi iliposema kwamba inaandikisha wapiga kura, mimi binafsi nilizunguka nchi nzima kwenda kuhamasisha wananchi waende kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni haki yao kuandikishwa, lakini ili waweze kuandikishwa, vyama vya siasa viweze kupata fursa ya kuwahamasisha watu kwenda kujiandikisha. Na mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Kwa hiyo tunakusudia kufanya mikutano ya hadhara kwa kuzingatia sheria ya vyama vya siasa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.